تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
بسم الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين. Tunaendelea na risala iliyoandikwa au iliyotayarishwa au ambayo ilikuwa ni muhadhara uliotolewa na Sheikh Abdullah bin Abdurrahim Al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu, risala ambayo inaitwa Ma hiya salafiyya, ma hiya as-salafiyya, Usalafi ni nini? Ndio unwani ya muhadhara huo au risala hii ambayo tunamuomba Allah Jalla wa Ala atupe taufiki katika kuiwasilisha. Tuliona katika darsa iliyotangulia utangulizi wa Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala ambao ameutanguliza, amezungumza vitu vingi vya msingi kabisa, na ikawa ametuweka tayari mwisho wa utangulizi wake huo kwa kutuambia kwamba darsa ifuatayo atazungumza, yani baada ya utangulizi huo atazungumza an-nuqtatu al-ula, nukta ya mwanzo, بَيَانُ مَعْنَى السَّلَفِ فِي الُّلُغَةِ, Ubainifu wa maana ya neno salaf katika lugha. Na hii ndio nukta ambayo tutaanza nayo leo, ndio nukta ya mwanzo. Kisha baadaye itafuata an-nuqtatu thaniya, nukta ya pili, man humu salafu istilahan, salafi ni kina nani ki sheria.
Kisha an-nuqtatu thalitha, nukta ya tatu, baadhu almusammayati ash-shar'iyya, baadhi ya majina ya kisheria lisalafi salih, kwa ajili ya watu wema waliotangulia. Na an-nuqtatu rabi'a, nukta ya nne itakuwa hukmu ittibai walintisabi ila salafia, hukumu ya kufuata na kujinasibisha katika salafia. Na an-nuqtatu al-khamisa, nukta ya tano, fadlu ittibai salafi wassalafia, ubora fadhila ya kuwafata watangulizi wema na kufata usalafi. Na nukta ya sita, simatu wa maalimu almanhaji as-salafi, alama na nembo za njia ya as-salafi au as-salafia. Na nukta ya mwisho, nukta sabia, al-khatimatu, ni mwisho, khitam, hitimisho. Wa fiha kalimatun mudhi'atun fil babi, na ndani yake kuna maneno yenye kuangaza kabisa katika mlango huu. An-nuqtatul ula, tunaanza na nukta ya mwanzo, bayanu maana as-salafia fi lugha, ubainifu wa neno as-salafia katika lugha ya Kiarabu. Waarabu wanapotamka neno as-salafia au as-salaf wanakusudia nini katika upande ili neno as-salaf maana yake nini? Shekhe anasema as-sinnu wal-lamu wal-fa'u aslun yadullu ala taqaddumin wa sabqin. Sin na lam na fe, harfu yani neno as-salaf, kuna sin na lam na fa ya kule mwisho. Kwa hiyo asin wal lam wal fa'u, herufi tatu hizo sin na lam na fa ambazo zinatengeneza neno salaf, aslun yadullu ala taqaddumin wa sabqin, ni asili inayojulisha juu ya kutangulia. Neno salaf inajulisha juu ya kutangulia. Maana yake ni moja. Maneno hayo au maana hii ya lugha ameweka hapo namba moja, ameichukua katika kitabu, anasema yundharu mu'jamu maqayisi lugha. Kiangalia kitabu hicho, kamusi hilo la kilugha, utapata taarifu hiyo aliyoelezea neno salaf katika upande wa kilugha. Kisha tukirejea pale juu, anasema lidha, hivyo basi, falafdhatu salafi fi lugha, nono au tamko salafi katika upande wa lugha ya Kiarabu, tani, linakusudia au lina maana hizi zifuatazo: almutaqaddim wasabiq. Neno as-salaf maana yake almutaqaddim ni mtu mwenye kutangulia, wasabiq ndio hiyo hiyo mtu mwenye kutangulia. Wa hiya jam'u salifin, na hiyo neno salaf ni wingi wa neno salif, akiwa mmoja anaitwa salif kwa ismu fa'il. Wa yujma'u ala aslafi, na neno hilo linafanyiwa wingi, linafanyiwa jamu kwa aslaf, yani wengi hao. Wasulufin, pia linafanyiwa jamu kwa neno sulufin.
Wa sulafi pia linafanyiwa jamu kwa neno sulafi. Hizo zote ni jamu za neno hilo. Kisha anasema Sheikh, watutlaqu ala kulli mutaqaddimin wa sabiqin laka, linatumika neno salafi, tuko katika upande wa kilugha, linatumika neno salafi juu ya kila mtu ambaye ni mwenye kukutangulia, wasabiqin lak, na mwenye kukutangulia. Neno salaf katika upande wa lugha anaitwa salafi mtu ambaye ni mwenye kutangulia. Watutlaqu ala kulli mutaqaddimin wa sabiqin lak, linatumika neno hilo juu ya kila mwenye kutangulia, kukutangulia wewe, min qarabatin, katika jamaa wa karibu, wanakuihana mfano wake. Kwa hiyo mtu yoyote katika watu wako wa karibu aliyekutangulia katika lugha ya Kiarabu anaitwa salif, mwenye kutangulia. Wa minhu qaulu llahi jalla fi ulahu, na kwa maana hiyo neno safi katika upande wa lugha ni kauli ya Allah jalla wa ala. Ametumia Allah neno hilo as-salaf kwenye Qur'ani kuonesha maana ya watu waliotangulia. Neno salaf, watu waliotangulia. Allahu jalla wa ala akalitumia neno hilo katika aya hii ambayo Sheikh ameileta hapo, ni aya katika suratu Zukhruf aya nambari 56. Allah jalla wa ala amelitumia neno salaf kuonesha kwamba maana yake ni watu waliotangulia. Akasema Allahu jalla wa ala, faja'alnahum salafa. Shahid ni hapo, kisoma katika suratu Zukhruf aya nambari 56 utaiona ni hiyo. Allah anasema faja'alnahum salafa, tukawafanya hao watu waliokuwa wakizungumzwa nyuma hapo, watu wa Firaun. Falamma asafuna, aya nambari 55 Suratu Zukhruf, Allah akasema falamma asafuna, wakati walipotuudhi watu wa Firaun, intaqamna minhum, tuliwaadhibu, tuliwatia adabu. Kisha inakuja nambari 56, baada ya kuwaadhibu kuwatia adabu hiyo, faja'alnahum salafa, tukawafanya ni watu wenye kutangulia. Wa mathalan lilakhirin, na tukawafanya wawe ni mfano kwa watu wanaokuja mwisho. Kwa hiyo neno salaf katika upande wa kilugha maana yake ni watu waliotangulia. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullahu fi tafsirihi, amesema al-Imam al-Baghawi katika tafsiri yake, Tafsiru al-Baghawi rahmatullahi alayhi. Al-Imam al-Baghawi akasema inda hadhihi al-aya, mbele ya sura hii, yani wakati mbele ya aya hii, yani wakati anaitafsiri aya hii. Ukifungua katika Tafsiru al-Baghawi ya al-Imam al-Baghawi alipokuwa akitafsiri aya hii akasema hivi al-Imam al-Baghawi, as-salafu, neno salaf, man taqaddama min al-abai, maana yake ni waliotangulia katika mababa, wazazi, wale waliotangulia ndio wanaitwa as-salaf. Al-Imam al-Baghawi ameeleza hivyo, kisha akaendelea faja'alnahum mutaqaddimina, akiwa anaitafsiri aya. Kwa hiyo maana ya maneno ya Allah aliposema faja'alnahum salafa, maana yake faja'alnahum mutaqaddimina, tukawafanya wale watu wa Firauni ni wenye kutangulia. Liyattaidha bihim al-akhirun, ili wapate kupata mawaidha kwa hao tuliowatanguliza watu wa Firaun, wale wanaokuja mwisho baada. Kwa hiyo hapo unapata neno salaf, manake ni watu wenye kutangulia. Wa minhu qaulu llahi ta'ala, bado shekhe anatolea, analielezea neno salaf kilugha kwa kutumia tena aya nyingine ya Allahu jalla wa ala kuonesha neno as-salaf maana yake ni mtu aliyetangulia, kitu kilichotangulia. Kwa kutumia aya nyingine Allah anasema wa minhu qawlu llahi ta'ala, anasema Allahu wa an tajma'u baina al-ukhtaini, na mmeharamishiwa. Aya ndefu ile, hurrimat alaikum ummahatukum, inaendelea mpaka mwisho wa aya. Ni mwisho sasa, aya ambayo imetaja watu walioharamishwa kuwaoa. Mwisho Allah akasema wa an tajma'u baina al-ukhtaini, na mmeharamishiwa kukusanya baina ya ndugu wawili, dada wawili, ukawaoa pamoja. Dada baba mmoja mama mmoja, mmoja akawa mke mkubwa, mmoja mke mdogo, ukawaoa. Ili mmeharamishiwa, haifai. Illa ma qad salafa, neno salaf, illa ma qad salafa, isipokuwa yale yaliyotangulia kule nyuma, sababu ilishafanyikana hivyo kabla ya kuja Uislamu. Mtu kaoa wake wawili, wote ndugu, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo sasa ni haramu, mmeharamishiwa illa ma qad salafa, isipokuwa yale yaliyotangulia kule nyuma, yale mshasamehewa sasa. Lakini kuanzia sasa hairuhusiwi tena kuwaweka pamoja katika ukewenza mtu na dada yake, mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, hairuhusiwi tena. Kwa hiyo kama mliyofanya kule nyuma, illa ma qad salafa, yale yaliyotangulia. Kwa hiyo tunapata neno salaf maana yake ni kitu kilichotangulia au watu waliotangulia. Hiyo ni aya katika suratu An-Nisa aya nambari 23. Tunapata kuona neno salaf maana yake nini? Tayib. Ai, Sheikh anasema maana yake illa ma qad salaf ma taqaddama min fi'likum, yale yaliyotangulia katika kitendo chenu cha kuwaoa ndugu wawili pahala pamoja, hayo yamesamehewa. Fadhalika mutajafa anhu, hayo ni yenye kusamehewa, ni yenye kupuuzwa hayo tena yamekushapita. Falistithnau anil ithmi, kinachovushwa hapa illa ma qad salaf ni kutokana na kosa. Sasa yale mshasamehewa tena. La an jawazi alfi'li, sio kujuzu kwa kitendo, kwa sasa haijuzu tena, lakini yaliyotangulia mmekwisha samehewa. Walihadha yuqalu, na kwa maana hii sasa tumeona neno salaf maana yake ni mtangulizi, mtu aliyetangulia. Kwa nasema walihadha yuqalu, na kwa ajili hii ndio inasemwa katika lugha ya Kiarabu inasema lifulani salafun karimu, mtu fulani anao watangulizi wazuri. Inasema katika lugha ya Kiarabu lifulani salafun karimun, kwa ajili ya mtu fulani bwana ana watangulizi wazuri. Ai, yani abaun mutaqaddimuna, anao mababa wenye kutangulia wazuri, ndio maana yeye akawa hivi eti lillahi fulanun karimun, lifulani salafun karimun, naam, lifulani salafun karimun, kawa vile mzuri kwa sababu tayari ana watangulizi wazuri. Ai, yani abaun mutaqaddimun, anao mababa wenye kutangulia. Qala Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullahu fi al-Mufradat, maneno hayo ameyazungumza Ar-Raghib Al-Asfahani katika kitabu Almufradat. Kaweka hapo nambari 1, ukishuka chini utaona sahifa nambari hiyo hapo anayazungumza maneno hayo. Kisha anaendelea Sheikh kusema wa khassahu Al-Hafidh Ibn Al-Athir wal-Allama Ibn Mandhur bilmutaqaddimi was-sabiqi fi as-sinni wal-fadli. Akalihusisha neno hilo Al-Hafidh Ibn Athir katika kulizungumza, amelihusisha neno hilo yeye Ibn Athir pamoja na Allama Ibn Mandhur bilmutaqaddimi wasabiqi, wao wakalihusisha neno hili as-salaf, manake kwa mtu aliyetangulia fi sinni walfadli, katika ukubwa na ubora. Mtu aliyotangulia katika ukubwa na ubora anaitwa nani? As-salaf. Hayo ameyazungumza Ibn Athir na hayo ameyazungumza Ibn Mandhur katika kitabu chake Lisanul Arab, kamusi ya lugha kubwa Lisanul Arab. Ukienda kutafuta neno salaf utakuta amezungumza man taqaddamaka min abaika, kama taarifa ambayo imekuja. Qala Ibn Mandhur rahimahullah, Sheikh anasema amesema Ibn Mandhur Allah amrehemu, ndio huyo mwenye kitabu Lisanul Arab. Wasalafu aidan, Ibn Mandhur amesema na salafi vile vile, tutakujua neno salafi, wasalafu aidan, salaf vile vile, man taqaddamaka min abaika, ni wale waliokutangulia katika baba zako, wazazi wako waliokutangulia wanaitwa as-salaf. Wadhawi qarabatik, na wale wenye ukuruba na wewe, jamaa zako wa karibu waliokutangulia, alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadl, ambao wako juu yako kwa ukubwa na ubora, wanaitwa nani hao? As-salaf. Walihadha, na kwa ajili hii sasa Ibn Mandhur anasema katika Lisanul Arab, ni kitabu kamus ya lugha kubwa, iko mujalladati. Ukienda kutizama anasema walihadha, Ibn Mandhur anasema kwa ajili hii sasa summiya sadru al-awwal min at-tabi'in, ndio maana limeitwa chimbuko la mwanzo katika matabiina, as-salafu salihu, watangulizi wema, kwa sababu umetangulia. Ibn Mandhur anaeleza hayo hayo, kaweka namba 2. Ukiangalia chini hapo anasema Lisanul Arab. Hayo yanapatikana katika kitabu Lisanul Arab juzuu ya 9 ukurasa nambari 159. Wayundharu kalamu Ibn al-Athir fi nihaya, vile vile maneno hayo yaangaliwe katika kitabu cha maneno ya Ibn, yaangaliwe maneno ya Ibn al-Athir katika kitabu kinachoitwa An-Nihaya. Ukiangalia juzuu ya 2 sahifa ya 390 neno salaf utakuta maana hii katika upande wa lugha. Tayib, kisha Ash-Shaykh rahmatullahi hafidhahu Allah ta'ala anasema wa mimma yadullu ala hadha al-ma'na ma jaa fi sahihaini, na katika kitu kingine ambacho kinajulisha maana hii. Maana gani? Kwamba as-salaf maana yake ni mwenye kutangulia. Kitu kingine ambacho kinajulisha maana hii ni ile hadithi ya Mtume iliyokuja katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Kuna hadithi ya Mtume imejulisha maana hii. Maana gani? Kwamba salaf maana yake ni nini? Ni mtu aliye kutangulia. Sasa kitu kingine, wa mimma yadullu ala hadha almaana ma jaa fi sahihaini, ni ile hadithi ambayo imekuja, ni yale yaliyokuja katika sahihi mbili, min hadithi Aisha radhiyallahu anha, kutokana na hadithi ya Aisha, Bibi Aisha ndio ameisimulia hadithi hii.
Walhadithu fihi qissa, na hadithi ndani yake kuna kisa. Wa huwa, nayo hadithi yenyewe, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallama sarra ibnatahu Fatima radiyallahu anha fabakat, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alinong'ona siri na mwanawe Fatima, alimnong'oneza siri. Sarra ibnatahu Fatima, alimnong'oneza siri mwanawe Fatima radiyallahu anha, Allah muiradhi. Fabakat, kisha akalia Bibi Fatima baada ya kunong'onezwa siri na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Fatima akalia. Falamma raa jazaaha, wakati Mtume alipoona huzuni zake kwa mwanawe Fatima, kamnong'oneza siri, Bibi Fatima akaangua kilio, machozi analia. Bibi Aisha hayo anayaona. Mtume sasa alipoona huzuni kwa mwanawe Fatima, saraha maratan ukhra, Mtume akamnong'oneza tena Bibi Fatima kwa mara nyingine ya pili, akamnong'oneza tena mara ya pili. Fadhahikat radiyallahu anha, akacheka. Allah amuiradhi Bibi Fatima. Mara ya mwanzo akamnong'oneza akalia. Mtume alipoona huzuni kwa mwanawe akamnong'oneza tena siri nyingine, Bibi Fatima akacheka. Fasaalatha Aishatu falam tukhbirha, Bibi Aisha likamshughulisha hilo, akamuuliza Bibi Fatima radhiyallahu anha, kitu gani umenong'onezwa ukaangua kilio, mara kidogo ukanong'onezwa tena ukacheka, kuna nini? Falam tukhbirha, Bibi Fatima hakumpasha habari, hakumwambia Bibi Aisha ni kitu gani au ni siri gani. Walamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakati alipokufa Mtume swala na salamu ziwe juu yake, saalatha maratan ukhra, Bibi Aisha akamuuliza tena Bibi Fatima radhiyallahu anhuma. Bibi Aisha akamuuliza tena Bibi Fatima, siku zile wakumbuka wakati babako yuko hai alikunong'oneza ukalia, na baadaye akakunong'oneza tena ukacheka. Akamuuliza tena kwa mara pili, hebu nipe, alikwambia nini hasa? Faajabatha Fatimatu radhiyallahu anha biqauliha, akamjibu Bibi Fatima kumjibu Bibi Aisha kwa kauli yake, akamwambia hivi: amma hina sarrani fi lmarati lula, amma wakati aliponinong'oneza mimi Mtume mara ya mwanzo ile nikalia, fa akhbarani, Mtume alinipa habari akanambia, anna Jibrila kana yuariduhu alqurana fi kulli sanatin marratan, kwamba Jibril alikuwa akija akimsomesha Mtume Qurani kila mwaka mara moja. Kila kikifika kipindi kama hiki cha Ramadhani, Jibril huwa anakuja kwa Mtume anamsikiliza Mtume Qurani kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara moja. Ramadhani kisha na kwa Mtume kahitimu Qurani yote kwa mwalimu wake Jibril. Wa annahu aradahu alana marratain, na kwamba hivi sasa Jibril amemsomesha Mtume Qurani, amemsikiliza Mtume Qurani mwanzo hadi mwisho mara mbili. Hapa pana siri hapa, kwa nini miaka yote hiyo Jibril ikifika Ramadhani anakuja kunisikiliza Qur'ani mwanzo mpaka mwisho mara moja. Mara hii Ramadhani hii Jibril kanisikiliza mwanzo mpaka mwisho, akarejea tena kwa mara ya pili mwanzo mpaka mwisho. Kuna siri hapa. Waqala laha, na akasema Mtume kumwambia Bibi Aisha, wa inni la ura al-ajal wa inni la ura al-ajal illa qad iqtaraba, sioni vingine mimi kwa huku Jibril kunijia mara hii mara mbili kunisomesha Qur'ani, kunisikiliza Qur'ani mwanzo mwisho, sioni vingine ila ninachokiona kifo kimekwisha karibia, ajali imekwisha karibia, baba yako wakati wote nitaondoka sasa. Fattaqillaha wasbiri. Kwa hiyo Fatima, mche Allah na usubiri, vumilie. Ndicho kitu ambacho Mtume alimnong'oneza Bibi Fatima radhiyallahu anha. Kwa hiyo sasa Bibi Fatima anampasha habari Bibi Aisha. Kwa hiyo Mtume kanambia kwamba haoni isipokuwa ajali imekwisha karibia, safari karibu, yeye ataondoka duniani. Kwa hiyo akanambia fattaqillaha wasbiri, mche Allah Fatima na uvumilie, subiri. Fa innahu, ashahid ni hapo katika hadithi sasa. Mtume akamwambia Bibi Fatima, fa innahu, kwani kwa hakika Fatima, ni'ma salafu. Neno salaf hilo hapo katika maneno ya Mtume alilotumia Mtume yeye mwenyewe, akamwambia Bibi Fatima, mche Allah na usubiri, fa innahu, kwani kwa hakika ni'ma salafu, bora ya mtangulizi, ana laki, ni mimi kwako wewe, mimi nakutangulia na kwenda zangu nakufa mimi. Ittaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salafu ana laki, kwa hakika ni'ma salaf, bora ya mtangulizi Fatima, ana laki, ni mimi kwako wewe, mimi ni salafu wako, mimi ni mtangulizi wako. Hii ni hadithi sahihi kabisa katika Sahihi al-Bukhari. Vile vile yapatikana hadithi katika Sahihu Muslim. Mtume alimwambia Bi Fatima, fa innahu ni'ma salaf ana laki, bora ya mtangulizi ni mimi kwako wewe. Kwa hiyo hadithi inaweka wazi zaidi kwamba neno salaf maana yake nini? Mtangulizi. Qalat, akasema Bibi Fatima baada ya kuambiwa maneno hayo, fabakaitu bukai alladhi raaiti, ndo akamwambia Bibi Aisha, ndio nikalia kile ambacho umeniona nalia. Sababu yake Mtume aliniambia kwamba neema salaf ana laki, wa mimi natangulia. Kwa hiyo fabakaitu bukai alladhi raaiti, ndo nikalia kilio ambacho umeona. Falamma raa jazai, na wakati alipoona Mtume huzuni zangu. Sasa baada ya kunambia maneno hayo, kumbe baba yangu atakufa karibu, ananiwacha. Nilipoyaona hayo sasa, alipoona Mtume huzuni zangu hizo, sarani athania, ndiyo Mtume akaninong'oneza siri kwa mara ya pili. Faqala, Mtume kasema, ya Fatima, ewe Fatima we, ala tardin, ala tardain, je, huridhiki wewe antakuni sayyida nisai lmuminin, huridhiki wewe Fatima kuwa wewe ndiye bibi bora, sayyida wa wanawake wote waumini? Nafasi hii ni yako wewe Fatima, Uridhiki hilo? Au sayyida nisai hadhihi lumma, au Mtume ananiambia wewe ni bibi bora wa umma mzima huu, uridhiki wewe kuwa na nafasi hiyo? Qalat, akasema Fatima aliposema hayo Mtume sasa, fadhahiktu dhahki alladhi raaiti, ndio nikacheka kicheko changu ambacho umekiona, ambacho umeniona au umeona nacheka. Kwa hiyo hadithi ni sahihi fi sahihaini kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumia neno as-salaf kuonesha maana ya nini? Utangulizi, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kutangulia. Qala al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu fi sharhi sahihi Muslim. Sheikh analeta maneno ya al-Imam an-Nawawi katika sharhi ya sahihi Muslim. Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi ameisherehesha sharhi sahihi Muslim. Kwa hiyo kwenye maneno yake Imam an-Nawawi alipokuwa anaisherehesha hadithi hiyo katika sharhi yake alipoisherehesha sahihi Muslim akasema maneno haya ambayo Sheikh anayakot, anasema qala al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu fi sharhi sahihi Muslim, akasema Imamu Nawawi katika sharhi ya sahihi Muslim. Hapo akatokea nambari 1, ukiteremka chini utaona kwamba yanapatikana hayo katika juzuu hiyo, ukurasa nambari huo hapo. Fungua sahihi, ukifungua sharhu sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi utakumbana na maneno haya wakati Imamu Nawawi anasherehesha hadithi hiyo. Imamu Nawawi akasema sharihan qawla an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa ni mwenye kuisherehesha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imamu Nawawi akasema sharihan qawla an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuyasherehesha, ni mwenye kuisherehesha kauli ya Mtume sala na salamu ziwe juu yake, kauli ya Mtume isemayo fa innahu ni'ma salaf ana laki. Qala Imamu Nawawi akasema as-salafu almutaqaddimu. Neno as-salaf maana yake ni mwenye kutangulia. Wa maanahu, na maana yake maneno hayo ya Mtume alipokuwa akimwambia Fatima innahu ni'ma salaf ana laki, maana yake ana mutaqaddimun qaddamak, mimi ni mwenye kutangulia mbele yako Fatima, nitakufa mimi kwanza. Fataridina alayya, kisha wewe utakuja nyuma yangu baada ya kufa mimi, baadaye ndio utakufa wewe, kwanza nitatangulia mimi. Hadha huwa almaana allughawi. Sheikh anasema hii ndio maana ya kilugha ya neno as-salaf. Hakuna ishkal, hakuna ugomvi kwa maneno salaf katika lugha ya Kiarabu maana yake ni nini? Mtangulizi, ndicho ambacho tumekisoma hapo. Tunakuja sasa an-nuqtatu thania, nukta ya pili. Nukta ya pili, man humu salafu istilahan, masalafi ni kina nani kisheria? Sasa ile ilikuwa ni maana ya kilugha tu, Kiarabu tu. Unaposema neno salaf maana yake ni nini? Utangulizi. Kama ambavyo katika lugha ukisema neno as-sala maana yake nini? Dua. Neno sala katika lugha ya Kiarabu as-sala maana yake dua, lakini hii ni katika lugha tu ya Kiarabu, lakini neno sala lina maana yake kisheria. Sasa ni lile ambalo tunafanya, ni kitendo maalum inayofunguliwa kwa takbira, inamalizwa kwa salam, na kuna taarifu yake. Hii sasa ni maana ya neno sala kisheria.
Kwa hiyo neno sala kuna kilugha na neno sala lina maana ya kisheria. Kwa hiyo neno salaf lina maana ya kilugha, ndio ile ambayo tumeiona, lakini pia neno salaf lina maana ya kiistilah. Sasa nini maana man humu salaf istilahan? Masalafi ni kina nani kisheria? Shekhe anasema madha maana anna salafa fi lugha, anna salafa fi lugha, imekwisha pita pamoja na sisi kwamba neno salaf katika lugha ya Kiarabu tumeona maana yake man taqaddamaka wa sabaqaka, ni yule aliyekutangulia fi sinni wal fadli, katika ukubwa na katika miaka ukubwa na ubora. Wa huna, na hapa sasa hivi nuarriju ala tahdidi hadhihi lafdhati min haythu listilah. Hapa sasa hivi tunasimama kidogo kuelezea tamko hili katika upande wa kisheria, katika upande wa kiistilahi. Tumeona anasema kule nyuma neno salaf katika upande wa lugha maana yake ni mtu aliye kutangulia. Sasa hivi je, anasema tunasimama kidogo, wa huna nuaridu ala tahdidi hadhihi allafdha, na hapa sasa hivi tunasita kidogo, tunasimama kidogo, ala tahdidi hadhihi lafdha, katika kulielezea tamko hili. Tamko gani? As-salaf. Tunasimama kidogo katika kulielezea tamko hili. Sasa tunalielezea min haithu listilah, katika upande wa kiistilahi, upande wa kisheria. Sasa nini neno salafi katika upande wa kisheria? Qala Allahu jalla wa ala fi kitabihi lkarim, moja kwa moja anaanza na kauli ya Allah, aya katika Quran, anaelezea maana ya nini as-salafu kiistilah. Moja kwa moja anaanza na kauli ya Allahu jalla wa ala iliyopo katika Suratu Tauba aya nambari 100. Amesema Allahu jalla wa ala, wasabiquna alawwaluna, na watangulizi wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, ambao ni muhajirina na ansar. Min ya hapa libayani ljins, sio min litabid. Kuna baadhi ya watu wanasema min hapa litabid, katika watu waliosoma mambo ya kinahau kwamba inaonyesha baadhi tu, lakini kinahau hasa ukenda min hapa libayanu ljins, kwa ajili ya kubainisha ile jinsia. Kwa hiyo Allahu jalla wa ala anasema wasabiquna alawwaluna, na watangulizi wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar. Watangulizi wenyewe anawazungumza Allah wa mwanzo ni muhajirun, yani watu waliohama kutoka Maka wakenda Madina na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal ansar, na watangulizi wenyewe ni muhajirina na nani? Na ansar. Maansari ni watu wa Madina waliompokea Mtume. Tuliona kule nyuma katika taarifa ya neno as-salaf, maana yake ni almutaqaddim wa nani? Wasabiq, ndio eh? Tukasema neno almutaqaddim wasabiq yote maana yake ni moja. Kwa hiyo Allah hapa anatumia as-sabiq wasabiquna, na watangulizi, wasabiquna alawwaluna, na watangulizi wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, ambao ni muhajirina hao na maansar. Hao ndio nani? As-sabiqun. Kwa maana ya neno salafi, salafi ni nani hapo? As-sabiquna ndio kina nani?
Kwa lugha nyingine ni watu gani hawa? Maswahaba, si ndio waliotangulia na Mtume wakatoka zao wapi? Allah zungumza minal muhajirin, asabiquna ni katika nani? Muhajirun wameitwa nani? Asabiquna. Asabiq kwa lugha nyingine inaitwaje? As-salaf. Nafahamika sijui. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii as-salafu ni kina nani? Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, hao ndio masalaf. Kwa hiyo Allah anasema wasabiquna alawwaluna, na watangulizi wa mwanzo, min almuhajirina wal ansar, ambao ni muhajirina na ansar, walladhina tabauhum. Aya inaendelea, walladhina tabauhum, na watu wengine ambao wamewafuata hao. Kwa mujibu wa aya hii tunayoisoma nambari 100 katika suratu Al-Baraa au At-Tauba, wanatakiwa wafuate watu gani? As-sabiquna was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, hao ndio nani? As-sabiqun, ndio as-salafu hawa. Walladhina tabauhum, wako na watu wengine ambao ittabauhum, wamewafuata hao nani? As-salafu almuhajiruna wal ansar, walladhina ittabauhum biihsani, na wale ambao wamewafuata hao biihsani, wamewafuata kwa nini? Kwa wema wao. As-sabiquna al-awwaluna min almuhajirin wal ansar, na hao watu wengine ambao wamewafuata hao kwa wema. Allah anasemaje mbele? Radiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Allahu jalla wa ala amewaridhia watu gani
Muhajirina wal ansar na wale
na nani wengine? Kwa hiyo wewe ukitaka uridhiwe na Allah ufanyeje?
Sahaba, tabiina,
Wafate as-sabiquna al-awwaluna, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum. Wote hawa magurupu matatu haya, gurupu la mwanzo almuhajirun, gurupu la pili ansar, gurupu la tatu walladhina tabauhum, na wale waliowafuata. Wote kwa pamoja hawa Allah anawaahidi nini? Radiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao, waradu anhu, na hao wamefanya nini? Na wao wamemridhia Allah. Na zaidi ya hapo, wa a'adda lahum jannati, Allah amewaandalia hao pepo, mabustani, tajri min tahtiha al-anharu, mabustani hayo chini yake inapita mito. Mabustani haya, na kuulizeni nyinyi, wameandaliwa watu gani kwa mujibu haya? Almuhajirun wal ansar peke yao, walladhina ittabauhum, hao ndio walioandaliwa, waliopata radhi za Allah, watakaozipata radhi za Allah, na ndio walioandaliwa mabustani tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, wawe ni wenye kukaa humo kwenye mabustani hayo milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu kuliko kukubwa, huko ndiko kufaulu kuliko kukubwa. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansar walladhina ittabauhum biihsani, na wale waliofuata kwa nini? Kwa ihsani. Nataka nisimame hapo kidogo niangalie tafsiri ya Qur'ani aliposema walladhina tabauhum, walladhina tabauhum, kisha tuishie hapo kwa leo kulingana na muda.
Hapa nina tafsiri ya mwanachuoni inaitwa Taisiru al-Karimi Ar-Rahman fi tafsiri Kalami al-Mannan. Tafsiri hii imeandaliwa, imeandikwa na mwanachuoni Abdurrahman bin Nasir Saadi. Hii ni tafsiri ya Qur'an. Kuna tofauti ya tafsir na tarjama. Ile tunazoea kuisoma ya Kiswahili haiitwi tafsiri. Ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi mathalan, Allah amghufirie na amrehemu, na nyingine ya nani ya Kiswahili ipo? Ha?
Barwani.
Ya Barwani naye. Nani anaitwa? Barwani tu. Ha? Abdallah Ali Muhsin. Ndio.
Aiyo.
Ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi, au sio? Sawa. Hii haiitwi, hii si tafsiri. Hii tarjama. Hii inaitwa tarjama. Tarjama maana yake ni kutoa maneno katika lugha moja ukayapeleka katika lugha nyingine. Umenielewa? Hii ndio inaitwa nini? Tarjama. Sisi tunafanya makosa, tunasema tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Hii si tafsiri, kwa sababu imetolewa katika lugha ya Kiarabu ikaletwa katika lugha ya Kiswahili. Hii yaitwa tarjama. Tafsiri ni ile ambayo ina tafsiri katika lugha ile ile. Hiyo ndio tafsiri. Ziko nyingi. Kuna tafsiri ya Ibn Kathir, si mwajua nani anayo? Hamna moja. Sheikh Abdallah pale nayo.
Kwa hiyo tarjama.
Nyamna tarjama, tumechukua tarjama tu.
Tarjama.
Tumefahamiana. Kwa hiyo kuna tafsiri ya Ibn Kathir, kuna tafsiri hii hapa niloisoma, kuna tafsiri ya Al-Qurtubi, ziko nyingi. Kuna tafsiri Ibn Jarir nilitaja hapa, au sio? Katika darasa iliyopita. Sasa humu ndimo unapopata tafsiri ya Qur'ani. Humu hii inakusaidia tu, huwezi kupata tafsiri ya Qur'ani. Hii inakusaidia tu tarjama. Lakini ukitaka tafsiri ya Qur'ani, maana upate kwende kwenye tafsiri. Biikhtisar. Sasa hapa nataka kusoma kidogo tu maelezo ya tafsiri hii. Anasema ala tafsiri wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Tu acha kafungue tu tafsiri hii niliyoitaja hapa. Inaitwa nini? Taisiru Alkarim. Taisiru Alkarim Arrahman fi tafsiri kalam al-Mannan ya Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di rahmatullahi alayhi. Anasema as-sabiquna hum alladhina sabaqu hadhihi al-umma. As-sabiquna ni wale watu ambao wameutangulia umma huu, wale kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, kina Hasani hao, kina Husaini hao, hao walikuwa wadogo wadogo, au sio? Lakini as-sabiquna al-awwaluna hao kina Abdurrahman bin Auf, masahaba biljumla. Kwa hiyo nasema as-sabiquna hum alladhina sabaqu hadhihi al-umma. As-sabiquna maana yake ni wale watu ambao wameutangulia umma huu, wabadaruha ila al-iman, wakakimbilia kwenye iman, wakautangulia umma huu kukimbilia kwenye iman. Wao ndio watu wa mwanzo waliomwamini Mtume, watu wa mwanzo walioamini Qur'an, masahaba. Walhijra, wakatangulia watu wa mwanzo walioamini na watu wa mwanzo waliohama. Waljihad, watu wa mwanzo waliopigana jihadi. Wa iqamati dini llah, na kuisimamisha dini ya Allah. Hao ndio nani? As-sabiquna. Kwa jina jingine unaitwa nani? Masahaba. Kwa jina jingine unaitwa nani hao? As-salafu. Imefahamika?
Sasa aliposema walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao wamewafuata hao masahaba kwa wema. Kuwafuata masahaba kwa wema ni vipi? Nataka nisome hapa katika hii tafsiri, walladhina tabauhum biihsani. Alsheikh Abdurrahman bin Nasir Saadi rahmatullahi alayhi anatafsiri maneno hayo, anasema bilitiqadat, waliowafata watu hao kwa itikadi. Kwa hiyo ili uwe umewafata hao biihsani, umewafata vipi? Kwa itikadi, aqida yako iwe kama aqida yao, bilitiqadat wal aqwali wal a'mali, na kwa maneno na kwa vitendo. Wafate bilitiqadat, kwa imani, kwa aqida, usome aqida yao uisome, halafu aqida yako wewe iwe ile aqida yao wao waliofundishwa na Mtume. Hapo ndio itakuwa wewe umewafuata wao kwa ihsan wal aqwali wal a'mal. Fahaulai hum alladhina salimu min ad-dami. Sheikh anasema hao waliowafuata wale bilitiqadat wal aqwal wal a'mal, fahaulai hum alladhina salimu min ad-dami, hao ndio watu waliosalimika kutokana na lawama, waliosalimika kutokana na kusemwa vibaya. Uwafate kwenye akida yao. As-salaf ni kina nani? Masahaba. Nafahamika vizuri. Tayib, basi hao ndio waliosalimika min ad-dami, kutokana na kulaumiwa, kusema vibaya. Wa hasala lahum nihayatu almadhi, na utapatikana kwa watu hao mwisho wenye kusifiwa, mwisho mwema kwa wale watakaowafuata hao kwenye aqida, aqwal na amali. Na itapatikana kwao wa afdal alkaramat min Allah, karama zilizo bora zaidi, mambo mazuri zaidi kutoka kwa Allah yatapatikana kwa hao waliowafuata hao. Huko ndo itibauhum biihsanin. Kwa hiyo as-salaf ni nani? Mpaka hapo tumepata salaf ni nani? Masahaba. Tulikuwa tunaingia kuelezea neno as-salafu. Nukta ya pili tulikuwa tunaelezea neno as-salafu istilahan, kisheria. Kwa hiyo mpaka hapo tumeishia, wacha tukomee hapo kwa sababu muda umekwenda 11 hiyo rush hour, au sio? Sasa hivi mtaanza kukwama kwama njiani. Kwa hiyo wacha tufike hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kesho Allah akitupa taufiki tutaondokea mbele hapo kwenda mbele zaidi. Bila shaka neno salaf limefahamika. Ndio niulize maswali. Wewe wasikia kisisi, wasikia aibu kujinasibisha na maswahaba, wasikia fahari. Kwa hiyo ukiitwa wewe salafiyu vipi? Wewe huoni kikundi kipi hichi cha kisalafi? Tayib, subhanaka allahumma bihamdika. Hamna swali?
Swali lipo.
Swali lipo. Naam.
Katika alipoulizia swala kwamba wale na wale ambao wanafuata masahaba tabia. Kwa hiyo amekusudia kwamba kutoka ile generation ya sahaba au mpaka ambao wanaingia katika yani katika kama,
Yani ukisema kwamba ni generation walladhina tabauhum biihsan ni generation baada ya maswahaba, maana sisi tumekosa kwa ile ahadi iliyoahidiwa kule mbele, kama si hatumo.
kwa hiyo kutoka wale kule mpaka sasa hivi.
Sawa. Ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir pale hamna,
Hizi zote zimo kwenye simu sasa tu.
zimo kwenye simu, basi usifungue. Sawa. Iko riwaya ameileta Ibn Kathir, lakini inaambiwa kwamba riwaya yenyewe haikusibu. Sawa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimsikia mtu akisoma aya hii, wasabiquna alawwaluna. Riwaya imesema kwamba inaambiwa ni dhaifu, lakini tupate ile Naileta ili tupate ile maana kulingana na swali lako ulilouliza kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimsikia mtu akisoma aya hii, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Alipomsikia mtu Umar akamwambia, a anta man, akamwambia man aqra'aka hadhihi alaya hakadha, wewe nani kakusomesha aya hii namna kama hii? Yule mtu akamwambia akanisomesha Ubay ibn Ka'b. Umar akamshika mkono, twende kwa Ubay ibn Ka'b. Wakaenda mpaka kwa Ubay ibn Ka'b. Alipofika kwa Ubay ibn Ka'b akamwambia, anta aqra'ta hadhihi alaya hakadha, wewe umemsomesha aya hii huyu kama hivi? Yule mtu akamwambia, Ubay akamwambia Umar, naam. Akamuuliza, je, umeisikia hivyo kutoka kwa mtume hiyo aya? Akamwambia naam. Umar akasema, nilidhani kwamba sisi tumenyanyuliwa daraja ambayo hawawezi kuifikia watu wengine, kumbe na wengine vile wamo. Jibu lako umelipata. Barakallahu fika wa jazakallahu khairan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.